Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Karibu ndugu msikilizaji, leo ni Mei 16, 2023 asubuhi. Tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele. Kwenye gazeti la Nipashe linaanza na habari ukurasa wa pili unaosema mgomo wa Kariakoo ulivyotikisa serikalini. Mgomo wa Kariakoo ulivyotikisa serikalini. Waziri mkuu aacha kikao bunge kuwawahi, atoa maagizo matatu. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aacha maagizo. Lakini kuna habari inayosema sita watiwa mbaroni tuhuma za mauaji daktari mfanyakazi GGML. Sita watiwa mbaroni tuhuma za mauaji daktari mfanyakazi GGML. Mmoja watuhumiwa adaiwa kujinyonga. Habari hiyo inaendelea ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari ukurasa wa 3 inayosema majambazi waua watu wanne kikatili wapora milioni 50. Majambazi waua watu wanne kikatili wapora milioni 50. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini serikali uraia pacha ruksa kwa watoto. Serikali wasema uraia pacha ni ruksa kwa watoto. Hilo ni gazeti lako la Nipashe. Lakini serikali kuchunguza ongezeko la saratani kanda ya Ziwa. Serikali kuchunguza ongezeko la saratani kanda ya Ziwa. Lakini kuna habari inayosema Lemutuz alivyoagwa. Huyu ni Lemutuz Super Brand alivyoagwa. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Habari Leo. Linaanza na habari ukurasa wa 4 unaosema Dr. Gwajima msioe kuolewa kufuata mkumbo. Huyo ni Gwajima thema msioe na kuolewa kufuata mkumbo. Lakini Rita ya sajili wosia 286 yataja gharama. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 18 wa gazeti lako la Habari Leo. Serikali ya onya dhihaka kwa rais ni baada ya maagizo yake kukiukwa Kariakoo. Majaliwa avunja vikosi kazi kodi TRA. Bunge kuwaita wahusika, asisitiza sheria usajili wa store. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo kuna habari inayosema Chalinze Cement ya ishtaki Brela kufuatiwa leseni. Chalinze Cement ya ishtaki Brela kufutiwa leseni. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini tukiangazia ukurasa wa tatu wa gazeti la Habari Leo kuna habari inayosema Tanzania yang'ara utalii wa tiba East Africa. Tanzania yang'ara utalii wa tiba East Africa. Lakini ukurasa wa 21 kuna habari inayosema Membe kuzikwa leo Rondo. Huyu ni Bernard Camillus Membe kuzikwa leo Rondo. Hiyo ni habari endelea kwa kina ukurasa wa 21 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwa chana gazeti la Habari Leo tuangazie gazeti la Imani na lenyewe linaanza na habari inayosema benki yazindua mikopo ya hija na umra. Benki yazindua mikopo ya hija na umra. Pakistani yakosa mahujaji, yarejesha nafasi 8,000. Pakistani yakosa mahujaji, yarejesha nafasi 8,000. Changamoto ya maadili ifanyiwe kazi kwa maslahi ya taifa. Hili ni gazeti lako la Imani inasema changamoto ya maadili ifanyiwe kazi kwa maslahi ya taifa. Sera mitaala mipya elimu chanya na hasi. Sera mitaala mpya ya elimu chanya na hasi. Hilo ni gazeti lako la Imani, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Imani, tuangazie gazeti lako la Uhuru. Kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema mwenyekiti Ada Tredi amtabiria makubwa Rais Dr. Mwinyi 2025. Huyo ni Dr. Mwinyi, rais wa Zanzibar, atabiliwa makubwa kwa 2025. Ni yapi hayo? Basi pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini serikali kuwapa wananchi wa Mbarali hekta 34,000. Serikali kuwapa wananchi wa Mbarali hekta 34,000.
Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani. Lakini ukurasa 5 kuna habari inayosema Chongolo ataka moyo wa viongozi kusimamia miradi. Huyu ni Chongolo ataka moyo wa viongozi kusimamia miradi. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Waziri mkuu aweka mambo sawa Kariakoo. Ni baada ya mgomo wa wafanyabiashara, waziri mkuu atinga Kariakoo na kuweka mambo sawa. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Uhuru. Upate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema usioyajua ubora kuhusu Ikulu. Usioyajua ubora Ikulu ya Tanzania. Hiyo kuelekea uzinduzi usioyajua ubora Ikulu ya Tanzania. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Uhuru, linaanza na habari inayosema ahueni wagonjwa usafishaji figo yaja. Ahueni ya wagonjwa usafishaji figo yaja. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini kuna habari inayosema Dr. Samia atoa bombadia kusafirisha mwili wa Lemutuz. Dr. Samia atoa bombadia kusafirisha mwili wa Lemutuz. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye ukurasa wa ndani wa gazeti lako la Uhuru. Na tukiachana gazeti la Uhuru, tuangazie gazeti lako la Wamachinga. Linaanza na habari inayosema Chongolo atahadharisha wana CCM wanaoanza chokochoko za ubunge. Chongolo awatahadharisha wana CCM wanaoanza na chokochoko za ubunge. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga bado kuna habari inayosema Majaliwa awacharukia TRA. Majaliwa awacharukia TRA, akerwa na baadhi ya watendaji wake kukaidi maagizo ya Rais Samia. Awatoa hofu wafanyabiashara Kariakoo na kusitisha mgomo wao. Awatoa hofu wafanyabiashara Kariakoo na kusitisha mgomo wao. Rais Samia Majaliwa wapongezwa na Machinga kwa kuwatetea wanyonge. Huyo ni Kassim Majaliwa awachurukia TRA. Lakini Lissu Mpina wa kwama upotoshaji SGR Tabora Kigoma. Lissu Mpina wa kwama upotoshaji SGR Tabora Kigoma. Wafanyabiashara Kariakoo wamng'oa makali Dar es Salaam. Wafanyabiashara Kariakoo wamng'oa makala Dar es Salaam. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani. Wafanyabiashara Kariakoo wamng'oa makala Dar es Salaam. Huyu ni mkuu wa mkoa Amos Makalla. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwa chana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Linaanza na habari inayosema Mwakibete, serikali imeokoa shilingi trilioni 2 ujenzi SGR kipande cha Tabora Kigoma. Huyo ni Mwakibete asema serikali imeokoa shilingi trilioni 2 ujenzi wa SGR kipande cha Tabora Kigoma. Lakini mhandisi Mtivila, ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kutusaidia kukua kwa uchumi wa nchi. Huyo ni mhandisi Mtivila. Habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani. Lakini kuna habari inayosema Majaliwa apiga marufuku Task Force Kariakoo. Majaliwa apiga marufuku Task Force Kariakoo, afuta kikundi maalum cha TRA kilichokuwa kikikusanya tozo kwa wafanyabiashara Kariakoo. Lakini akasirishwa na baadhi ya makamishna wa TRA kudharau maagizo ya Rais Dr. Samia. Huyo ni Kassim Majaliwa akerwa na TRA. Lakini Majaliwa Kikwete kuongoza waombolezaji maziko ya Bernard Camillus Membe. Majaliwa Kikwete kuongoza maombolezaji maziko ya Membe. Lakini UVCCM yaahidi kulinda maslahi ya chama chao kwa gharama yoyote. Hao ni mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi yaahidi kulinda maslahi ya chama chao kwa gharama yoyote. Lakini Chalamila mkuu wa mkoa mpya Dar es Salaam. Chalamila mkuu wa mkoa mpya Dar es Salaam. Amos Makalla apelekwa Mwanza. Huyo ni Chalamila mkuu wa mkoa mpya Dar es Salaam, Amos Makalla apelekwa Mwanza. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani za gazeti la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema nani kapuuza agizo la Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 inasema nani kapuuza agizo la Samia. TRA kikangoni kikosi kazi marufuku. Zanzibar yaanza rasmi kujitegemea umeme. Zanzibar yaanza rasmi kujitegemea umeme. Lakini Membe kuzikwa leo Lindi. Membe kuzikwa leo Lindi. Hiyo ni habari endelea kwa kina kwenye kurasa za ndani.
Lakini watu 6 mbaroni mauaji ya Dr. Isaac Tarime. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Watu 6 mbaroni mauaji ya Dr. Isaac Tarime. Serikali yamaliza utata hofu ya COVID. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Tanzania leo. Gharama za usafirishaji figo, gharama za usafishaji figo kuwa 90,000. Gharama za usafishaji figo kuwa 90,000. Serikali yaeleza utaratibu wasio na uwezo. Hiyo ni gharama ya usafishaji figo ni shilingi 90,000. Ni furaha kubwa kwa wagonjwa wa figo. Serikali yaeleza utaratibu wasio na uwezo. Lakini kuna habari inayosema kwa kina nani kapuuza agizo la Samia. Hiyo ni habari iliyochukua nafasi kubwa kwenye magazeti nchini Tanzania kwa asubuhi ya leo. Lakini tuachane na magazeti kwenye kurasa za mbele, sasa tuangazie kurasa za michezo na burudani. Tunaanza na gazeti la Mwanahabari. Kwenye gazeti la Mwanahabari inaandika Mtibwa Sugar mkiani msimamo wa ligi NBC. Mtibwa Sugar mkiani msimamo wa ligi NBC. Nabi anika usajili mpya Yanga kuelekea msimu ujao. Nabi kuanika usajili mpya Yanga kuelekea msimu ujao. Mabosi Simba wampeleka Manula India kupatiwa matibabu. Mabosi Simba wampeleka India Aishi Manula kupatiwa matibabu. Hilo ni gazeti lako Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini kuachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Linaanza na habari inayosema Polisi Tanzania yaichapa Mtibwa Sugar 3-1 Moshi. Polisi Tanzania yaichapa Mtibwa Sugar 3-1 Moshi. Lakini Yanga yaanzia maandalizi gym Rustenburg. Yanga yaanzia maandalizi gym Rustenburg. Simba wazidi kuikazia TP Mazembe kwa Baleke. Simba wazidi kuikazia TP Mazembe kwa Baleke. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Sasa tuangazie gazeti lako la Habari Leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema Simba yampeleka Manula Afrika Kusini. Habari inaendelea ukurasa wa 22. APR yatinga fainali kombe la Amani. APR yatinga fainali kombe la Amani. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 23. Yanga mguu sawa Afrika Kusini. Yanga mguu sawa Afrika Kusini. Polisi wapumua ligi kuu ya paa na ubora Afrika. Hao ni Yanga, huku polisi wapumua na ligi kuu. Hiyo ni habari iliyopewa kipaumbele ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Tanzania Leo kwenye michezo na burudani, linaanza na habari inayosema Dr. Chana ataka wawekezaji mbio za magari. Dr. Chana ataka wawekezaji mbio za magari. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani. Mashabiki watibua shangwe za Baka. Mashabiki watibua shangwe za Baka. Yanga full mzuka kuivaa Marumo. Yanga full mzuka kuivaa Marumo. Lakini bilioni 2.4 kumngoa Manula Simba. Bilioni 2.4 kumngoa Manula Simba. Wengine watano waomba kuondoka. Hiyo ni bilioni 2 kumngoa Aishi Manula, kipa namba 1 wa Simba Sport Club, lakini wengine watano waomba kuondoka. Hiyo ni habari iliyopewa kina kwenye kurasa za ndani kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Tanzania Leo kwenye ukurasa wa michezo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Asanteni kwa usikivu mema na kwaherini.